Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mwema pana, lakini pia viongozi wengine wakiwa wanaendelea na maongezi ya kuagana.
Haya, watu wa market peleka baridi huko.
Huyo ni Dr. Tulia Ackson, spika wa bunge la Tanzania, akiwa anamalizana na watu tofauti tofauti. Sasa hivi interview ya
Mheshimiwa
Spika wa Bunge Tulia Ackson, hongera kwanza kufika hapa. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba viongozi wetu katika serikali wanathamini mchango wa wasanii wetu ambao tunatamani siku moja wazidi kutuwakilisha zaidi na zaidi na zaidi.
Asante.
Naomba tuambie kitu gani ambacho umekiona hapa leo hii na kikubwa zaidi ambacho kimekuvutia kikakushawishi leo hii uache majukumu kidogo ya serikali na kuja kuangalia burudani.
Kwanza kabisa ni kwamba unajua sanaa ni pana sana, lakini kwenye hili eneo la muziki vijana wetu wanafanya vizuri sana. Yaani wao wenyewe wana vipaji, lakini pia wanalea vipaji vingine. Kwa hiyo ukiniambia kwamba jambo gani limenishawishi, mimi nawapenda wanamuziki, lakini nimefurahi sana ushirikiano wanaoonyesha. Msanii mmoja Barnaba ambaye ni msanii mkubwa anashirikiana kwa karibu na msanii mwingine mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mwingine angetaka yeye tu ndo akae juu, lakini sasa wao kama wanaweza kushirikiana, ni jambo kubwa. Na hapa vingine nilikuwa sivijui, lakini baada ya kufika hapa nimegundua kumbe wasanii wengi kabisa wa Tanzania wameshirikiana na Barnaba kwenye zoezi hili. Kwa maana ipi? Wameshirikiana kwenye kuimba zile nyimbo, na hapo nimeshaona baadhi ya wasanii tayari, lakini ni jambo kubwa sana kushirikiana. Kwa nini? Kwa sababu haya majina makubwa ya wasanii, wakati mwingine huyu anakuwa, sisi sasa tulioko nje ya tasnia tunaona huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, lakini siku ya leo uzinduzi wa albamu hii ya miaka 18 ya Barnaba imeonyesha kitu tofauti kabisa katika tasnia hii ya muziki, kwamba wasanii wanapendana, wasanii wanaweza kushirikiana. Na ushauri uliotolewa humo ndani ni kwamba waendelee kupendana sasa kiuhalisia, na kama kuna kugombana basi kuwe kuna kugombana kule kwa kibinadamu tu, lakini sio watu wanawekeana ugomvi mpaka mtu ana tukio lake hapa, mtu anashindwa kuja. Lakini humo ndani wamejaa wasanii wa kila namna, hawa wanaochipukia na wale wasanii wa kitambo, wote wako humo ndani. Ni jambo kubwa sana kwa kweli na hii kwa kweli imetengeneza historia katika ile eneo la muziki.
Sawa. Mheshimiwa, umesikiliza ngoma zote 18?
Sijasikiliza zote. Nimesikiliza chache.
Umesikiliza chache? Okay.
Asante sana.
Asante kwa wakati wako.
Kila la heri, asanteni sana. Haya.
Haya madam, kila la heri.
Diamond Platnumz.
Mwema pana, lakini pia viongozi wengine wakiwa wanaendelea na maongezi ya kuagana.
Haya, watu wa market peleka baridi huko.
Huyo ni Dr. Tulia Ackson, spika wa bunge la Tanzania, akiwa anamalizana na watu tofauti tofauti. Sasa hivi interview inaenda kuelekea.
Mheshimiwa Spika wa Bunge Tulia Ackson, hongera kwanza kufika hapa. Hii inaonyesha jinsi gani kwamba viongozi wetu katika serikali wanathamini mchango wa wasanii wetu ambao tunatamani siku moja wazidi kutuwakilisha zaidi na zaidi na zaidi.
Asante.
Naomba tuambie kitu gani ambacho umekiona hapa leo hii na kikubwa zaidi ambacho kimekuvutia kikakushawishi leo hii uache majukumu kidogo ya serikali na kuja kuangalia burudani.
Kwanza kabisa ni kwamba unajua sanaa ni pana sana, lakini kwenye hili eneo la muziki vijana wetu wanafanya vizuri sana.
Yaani wao wenyewe wana vipaji lakini pia wanalea vipaji vingine. Kwa hiyo ukiniambia kwamba jambo gani limenishawishi, mimi nawapenda wanamuziki, lakini nimefurahi sana ushirikiano wanaoonyesha. Msanii mmoja Barnaba ambaye ni msanii mkubwa anashirikiana kwa karibu na msanii mwingine mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mwingine angetaka yeye tu ndo akae juu, lakini sasa wao kama wanaweza kushirikiana, ni jambo kubwa. Na hapa vingine nilikuwa sivijui, lakini baada ya kufika hapa nimegundua kumbe wasanii wengi kabisa wa Tanzania wameshirikiana na Barnaba kwenye zoezi hili. Kwa maana ipi? Wameshirikiana kwenye kuimba zile nyimbo, na hapo nimeshaona baadhi ya wasanii tayari, lakini ni jambo kubwa sana kushirikiana. Kwa nini? Kwa sababu haya majina makubwa ya wasanii, wakati mwingine huyu anakuwa, sisi sasa tulioko nje ya tasnia tunaona huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, lakini siku ya leo uzinduzi wa albamu hii ya miaka 18 ya Barnaba imeonyesha kitu tofauti kabisa katika tasnia hii ya muziki, kwamba wasanii wanapendana, wasanii wanaweza kushirikiana. Na ushauri uliotolewa humo ndani ni kwamba waendelee kupendana sasa kiuhalisia, na kama kuna kugombana basi kuwe kuna kugombana kule kwa kibinadamu tu, lakini sio watu wanawekeana ugomvi mpaka mtu ana tukio lake hapa, mtu anashindwa kuja. Lakini humo ndani wamejaa wasanii wa kila namna, hawa wanaochipukia na wale wasanii wa kitambo, wote wako humo ndani. Ni jambo kubwa sana kwa kweli. Na hii kwa kweli imetengeneza historia katika ile eneo la muziki.
Sawa. Mheshimiwa, umesikiliza ngoma zote 18?
Sijasikiliza zote. Nimesikiliza chache.
Umesikiliza chache? Okay.
Asante sana.
Asante kwa wakati wako.
Kila la heri, asanteni sana. Haya.
Haya madam, kila la heri.
Diamond Platnumz.
Lakini kwenye hili eneo la muziki vijana wetu wanafanya vizuri sana. Yaani wao wenyewe wana vipaji lakini pia wanalea vipaji vingine. Kwa hiyo ukiniambia kwamba jambo gani limenishawishi, mimi nawapenda wanamuziki, lakini nimefurahi sana ushirikiano wanaoonyesha. Msanii mmoja Barnaba ambaye ni msanii mkubwa anashirikiana kwa karibu na msanii mwingine mkubwa Diamond Platnumz. Ni jambo kubwa sana kwa sababu mwingine angetaka yeye tu ndo akae juu, lakini sasa wao kama wanaweza kushirikiana, ni jambo kubwa. Na hapa vingine nilikuwa sivijui, lakini baada ya kufika hapa nimegundua kumbe wasanii wengi kabisa wa Tanzania wameshirikiana na Barnaba kwenye zoezi hili. Kwa maana ipi? Wameshirikiana kwenye kuimba zile nyimbo, na hapo nimeshaona baadhi ya wasanii tayari, lakini ni jambo kubwa sana kushirikiana. Kwa nini? Kwa sababu haya majina makubwa ya wasanii, wakati mwingine huyu anakuwa, sisi sasa tulioko nje ya tasnia tunaona huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, lakini siku ya leo uzinduzi wa albamu hii ya miaka 18 ya Barnaba imeonyesha kitu tofauti kabisa katika tasnia hii ya muziki, kwamba wasanii wanapendana, wasanii wanaweza kushirikiana. Na ushauri uliotolewa humo ndani ni kwamba